Nayo taarifa mpya, ipo taarifa mpya na inasema kwamba yapo mengi yanayoendelea kati ya Horoya na Makambo ambaye yeye amekubali kuandika barua kuongoza timu yake na kuvunja mkataba wake. Yapo mengi yanayoendelea kati ya Horoya na Makambo ambaye yeye amekubali kuandika barua kwa uongozi wa timu yake na kwa ajili ya kuweza kuvunja mkataba wake. Hiyo ni taarifa mpya, taarifa njema kutoka kule nchini Guinea kuhusu kipenzi nyota ambaye alipachika mabao mengi sana ndani ya msimu mmoja wakati akiitumikia klabu ya soka ya Yanga, Heritier Makambo, na bado wananchi wameonekana kuweza kumuhitaji au bado imeonekana kuna uhitaji wa mtu kama yeye ndani ya kikosi hicho, kwa sababu toka alivyoondoka bado hawajampata mtu sahihi. Wao wenyewe wamekuwa wakikiri kwamba eneo la ushambuliaji bado halijampata mtu kama Heritier Makambo toka alivyoondoka ndani ya timu hiyo ya Yanga. Sasa Makambo, kinachokwamisha ni kwamba alikuwa amebakiwa na mkataba mwaka mmoja au alikuwa bado na mkataba na klabu yake ya Horoya ambayo ndiyo mabosi wake kwa sasa. Msimu huu kama una kumbukumbu vizuri, wakati dirisha limefunguliwa la usajili pia Heritier Makambo alitajwa kuweza kurejea. Sasa taarifa mpya ni kwamba mwenyewe amekubali kuweza kuandika barua ya kuweza kuvunja mkataba ili tu aweze kurejea kwenye ardhi ya Tanzania, mitaa Twiga na Jangwani. Wananchi hapo vipi? Mnasemaje? Makambo mia mia au vipi? Kwa kusubscribe utakuwa kwanza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali. Karibu sana. Ruksa pia kuweza kushare taarifa hizi na rafiki yako au kwa rafiki yako mwingine yote wa karibu yako. Dirisha la usajili bado jamani, bado halijafunguliwa, ila halijakataza pia wachezaji kuweza kuzungumzwa kwamba wanatajwa kuweza kujiunga na timu fulani. Tetesi za usajili kwa maana ndo kitu ambacho tuna kizungumza ama ndo jambo ambalo lipo kwa hivi sasa, na vilabu vingi vimeendelea kuweza kuwepo mawindoni kwa ajili ya kuweza kuangalia nani atafaa dirisha la usajili litakapokuwa limeweza kuweza kufunguliwa. Usajili sasa uanze rasmi. Dili la usajili la mshambuliaji wa Horoya AC ya nchini Guinea Heritier Makambo limetajwa kukamilika kwa asilimia zaidi ya 70 na imeelezwa kwamba kilichobaki ni mabosi wa GSM kuweza kuifuata timu yake hiyo kwa ajili ya kuweza kufikia mwafaka, ila inatajwa kwamba dili lipo asilimia 70 mpaka hivi sasa. Hizi ni taarifa mpya ambazo tumeweza kuweza kuzipata mjini. Makambo ni kati ya wachezaji waliokuwa kwenye mipango ya kusajiliwa na Yanga katika usajili wa msimu ujao katika kuweza kuisuka safu ya ushambuliaji ya timu hiyo ambayo imeonekana kulegalega toka alivyoondoka. Na hii sio mara ya kwanza kwa Yanga kupanga kumrejesha mshambuliaji huyo na ambaye ameonekana kuwa ni kipenzi cha mashabiki aliondoka katika msimu wa 2018 2019. Kwa kifupi au kwa maana hiyo, kwa jinsi ambavyo Yanga wanaonekana kuweza kumuinda tena kumrudisha Heritier Makambo, manake ni kwamba wanajutia kwa nini walimuuza kwenda Horoya, au wanajutia kwa nini walimtoa akaondoka ndani ya timu hiyo. Pengine sasa hivi angekuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri zaidi ya kile ambacho alikifanya. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo, mshambuliaji huyo amekubali kuvunja mkataba wake ambao ni wa mwaka mmoja ambao ameubakisha kwa sharti la mabosi hao kuweza kumfuata kwa ajili ya mazungumzo yatakayofikia mwafaka mzuri. Mwenyewe ameona kwamba bwana, isiwe kesi kama vipi vipi tu. Na mtu wa taarifa ameeleza kuwa ni ngumu kwa Makambo kuandika barua ya kuondoka kwa uongozi wa Horoya kabla ya uongozi wa Yanga kuweza kumfuata kwa ajili ya mazungumzo. Manake ni kwamba hapa anachokihofia asije akajifunga kitanzi yeye mwenyewe. Anaandika barua ya kuvunja mkataba alafu mwisho wa siku Yanga na wenyewe hawamchukui tena. Kwa nafikiri ndicho kilichomaanishwa hapa. Na ameongeza kuwa mwenyewe ameonyesha nia ya kuweza kutaka kuondoka ndani ya klabu hiyo baada ya kuona hapati nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza au amekuwa hapangwi kwenye zile mechi za mashindano au kwenye michezo yenye ushindani toka alivyoweza kuweza kusajiliwa na timu hiyo. Mtoa taarifa anasema kwamba yapo mengi yanayoendelea kati ya Horoya na Makambo, ambaye yeye amekubali kuandika barua kwa uongozi wa timu yake na kuvunja mkataba wake wa mwaka mmoja ili ajiunge na Yanga katika msimu ujao. Na Makambo akiwa huko, kocha wake anamtumia kucheza winga ambayo haitaki. Yeye anataka kucheza namba 9 au namba 10 ambazo amekuwa akizicheza. Kwa mujibu wa mtoa taarifa ambaye amenukuliwa, anasema hivyo kitendo cha kukataa nafasi hiyo kimemfanya kocha wa Horoya kumweka benchi kwake kimeonekana kumkasirisha na kufikia hatua ya kutaka kuomba kuondoka hapa, lakini anashindwa kutokana na kutokupata timu. Hivyo kama Yanga wakimfuata haraka, ataandika barua ya kuweza kusitisha mkataba ili aondoke. Ndivyo ambavyo amenukuliwa mtoa taarifa. Kwa hiyo pia inawezekana kwenye mkataba ambao aliingia makubaliano na Horoya ipo kipengele au kuna kipengele pengine cha kuweza kuvunja mkataba, kwa sababu huwa ipo hiyo kwamba tunaingia makubaliano ila labda kwenye mkataba wetu ukishindwa kufanya 1 2 3 basi tutafikia uamuzi wa kuweza kuvunja mkataba kati yetu sisi na wewe. Kwa hiyo pia inawezekana labda kwenye vipengele vya mkataba Makambo aliwaambia kwamba nahitaji kuweza kupangwa kwenye kikosi cha kwanza kwenye kila mchezo, kama itakuwa sivyo basi nitavunja mkataba. Nimetolea tu mfano, ila inawezekana kuna vipengele vingine ambavyo ni vigumu zaidi vinaweza kuweza kutoa nafasi kwa Heritier Makambo kuweza kufanya uamuzi huo. Taarifa kutokea Jangwani kutoka kwa mkuu wa kitengo cha habari, namzungumzia mtaalamu Hassani Bumbuli, anasema kwamba wapo wachezaji wengi walio katika mipango yetu ambao ni siri, tumepanga kuwatambulisha mara baada ya kumaliza taratibu zote za usajili. Makambo mwenyewe hivi karibuni aliandika ujumbe kwenye mtandao wa kijamii uliosomeka, nimewamisi Yanga, nimewamisi mashabiki pia wa Yanga. Kwa hiyo bwana, huenda mambo yakajipa, mambo yakaenda fresh, mambo yakaenda safi, na huenda Heritier Makambo akatua Jangwani pale. Na kama ambavyo nimekufahamisha kwamba yeye anachokisubiria ni kupata uhakika tu au kuweza kuhakikishiwa kwamba nafasi ipo na wanamuhitaji ili kuweza sasa kuvunja mkataba na mabosi ambao yuko nao kwa hivi sasa. Nazungumzia klabu ya Horoya AC. Makambo, alafu kule kuna mtu kama Yacouba Songne, alafu bado kuna vifaa vingine vinavyotajwa kuweza kusajiliwa. Wenyewe Yanga kama naliona lile tabasamu lao, wanasema kwamba msimu ujao wananchi mbona watawaonyesha kazi. Jiunge kwa kusubscribe hapa Voice Kitaa TV, nikutakia wakati mwema.